Kwa hiyo naomba watu wakae kwa kutulia, na nyinyi mnaonifuatilia endeleeni na kazi yenu nzuri ya kunifuatilia. Nilipokuwepo na wakera, nimeondoka pia na wakera. Jamani, hebu mniache, hebu mniache, mniache jamani, mniache ni relax maisha yangu, mniache yani, mniache, mniache, mniache hasa tena mniache, kwa sababu tunajiuliza masuala mengi hatupati majibu. Wewe unakaa ukamfuatilia Mau, Mau hivi unalipwa eh? Unalipwa. Hebu tujue bwana, pengine mtu analipwa amfuatilie Mau na analipwa pesa kiasi gani eh? Na hicho anacholipwa anifuatilie kinaweza kumkidhi maisha yake yote mpaka anakufa. Maanake umfuatilie mtu kwa malengo eh? Umfuatilie mtu uwe unalipwa, tena unalipwa bibi kiwango kisichofilisika eh? Kwa sababu kitakuja kusaidia uzeeni, maanake mwisho wa siku tunakuja kuombana tena, Mau nigee kitu fulani, mtu afikiria anachokitenda. Mau nina shida ya kitu fulani, mtu afikiria yale aliyokuwa akinifanyia. Yana mwisho. Mtu ulivyo leo sivyo ulivyo kesho. Muache kunifuatilia, muache kuniandama. Mnaniandama nini? Nilipokuweko mimi ndo chukizo lenu, nimeondoka bado. Sijui mnataka nini jamani? Hebu tuambieni hicho mnachokitaka eh? Hicho mnachokitaka, hebu tuambieni mnataka nini, tukijue hicho mnachokitaka walimwengu, tuambieni. Manake silijui hata kosa langu, sijui walimwengu nimewafanya nini. Chokochoko za watu wawili watatu, hawa watu wawili watatu wakisha kujua na sasa hivi sina viewers, sina followers anatafuta kiki kupitia mimi nimjibu tena aseme uongo. Si aliwaambia watu yuko Arusha, yuko Arusha, yuko Arusha. Haya, Arusha imekwenda, ilipokufa wakazua mengine, yuko Mombasa, yuko Mombasa. Mimi hata sipajui, hata sijawahi kwenda kwa Mombasa, sipajui sasa. Haya, wakazua mengine, ili mradi wao wapo katika kuzusha tu, uzushi uzushi. Unajua ukizusha kitu uwe na ushahidi nacho, mambo kwa ushahidi. Ukizusha kitu uwe na ushahidi nacho, usizushe kitu bila ya ushahidi. Jamani, Mau yuko sehemu fulani, picha yake hii hapa. Umenifahamu? Manake ukinisuta nisutike vizuri. Mau yuko sehemu fulani, picha yake. Manake unamsuta mtu alafu ushahidi huna, hata mahakamani kesi unakuwa unashinda, maana una ushahidi eti. Ukifanya jambo bibi, mambo kwa ushahidi. Umenifahamu? Nyie mnaokaa mkazua mkasema hivi, tafuteni na ushahidi. Tumeelewana eh? Msipotoshe watu. Hapo mlipowapotosha ndo washapotoka. Mau yuko Arusha, ni haya. Arusha nikafanya mimi baridi siwezi mwenzangu. Mau yuko wapi? Alafu kinachoshangaza zaidi, mimi ni Mtanzania tena Mtanzania ambaye sijaasi. Umenifahamu? Hii ni nchi yangu na uhuru wa kwenda popote, na hata kama nitataka kwenda nchi za nje, na uhuru wa kwenda huko, nikitimiza vigezo tu vya kuondoka, naondoka. Tumeelewana? Sasa nyie mnaokaa kunifuatilia, hamuna hata pasipoti. Ile pasipoti hamuna, we Junaina, ile pasipoti una. Uliniambia mimi nikusaidie, ile pasipoti una. Hanisi gani? Hanisi una pasipoti, Hanisi unajificha, unatafuta mboo alafu unajificha. Usijifiche Junaina. Na wewe Muhammad Kijogoo na yeye ananitafuta, yaani sijui hata ananitafutia kitu sikijua anachonitafuta. Maanake umtafute mtu uwe na sababu za msingi, niwe nimekuibia au na kesi na wewe au pengine nimekuwa nani mshtakiwa. Sina mashtaka mchini, sidaiwi mchini, sijadhalilisha mtu mchini. Zaidi ya mimi kudhalilishwa kila siku, nizuliwe hili, nikimaliza kuzuliwa hili, lizushwe hili, likitoka hili lizushwe jengine, na watu wanaamini. Mau karudi, mote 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 mote, habari zimetapakaa. Mau karudi, Mau karudi. Kwani mimi mgeni wa nchi hii? Hata nikirudi hata nisirudi, nikirudi nitarudi mimi mwenyewe. Nikiamua kuondoka na relax, jamani, niacheni na pesa zangu, naenda ninapotaka, naishi ninapotaka, nakula ninachotaka. Maanake umfuatilie mtu ambaye angalau unamsaidia pumzi, angalau unamsaidia kula yako, angalau nishawe kuja kukuomba chochote kwako, lakini unamsaidia hupati faida yoyote zaidi ya kutaka hilo jina tu ajulikane, fulani kamsema Mau, fulani kamsema Mau. Huna unachokipata, huna unachokipata rafiki yangu. We Muhammad Kijogoo na wewe Junaina wako, endeleeni kuvumisha hizo habari, vumisheni vya kutosha.
Msisahau tu na zenu pia vumisheni. We Juma ujitangaze kama mimi Msenge, na we Muhammad Kijogoo pia ajitangaze kama mimi mama yake, maana nishalala na baba yake. Tumeelewana eh? Hizo ndo habari za muhimu za kutangaza. Sasa nataka matangazo, watangaze. Juma ajitangaze, wewe Junaina ajitangaze kuwa yeye ni Msenge. Umenifahamu? Ajitangaze, manake anjifanya Msenge alafu anajificha. Ajitangaze sasa kuwa yeye ni Msenge, asitake mambo yangu tu na yake pia ayaseme. Ehe, kila mtu ana lake, asochogo ana komo, kila mtu ana lake. Lakini mtu anjifanya nyani, haoni kundule, anaona ya mwenziwe tu ya kwake. Make wewe Junaina mau alinizalilisha, akaniposti, akanika mitandao, maneno chungu nzima. Junaina, mimi sikukudhalilisha, umejizalilisha mwenyewe. Mi habari ninapewa, umbea ninapewa, na ninapopea bibi umbea tena, sitaki umbea hivi hivi. Mimi nikipewa umbea mambo kwa ushahidi, unanitumia umbea na ushahidi huu ndipo niupeleke mchini. Mnataka jina hampati, mnataka ni wajibu hampati. Yaani sasa hivi nimekuwa jamani, tumeelewana. Wale wanaotafuta kiki kupitia mie jina langu na kupotosha watu, maanake zile habari za Arusha hawajazifaidi bado, wanataka na habari nyingine, mao yuko Arusha, mao yuko Arusha. Zilivuma hapo zikanyamaza. Yani mtu yani midomo yao watu wa huko haikauki, lazima wanizungumze, lazima wanitaje, lazima, yani lazima. Hata ukiwanyamazia we usiseme mimi watu siwajibu, sitafsiri wapi muda, basi wao watakuchokonoa tu. Kuna mtu mmoja naye pia alikuwa ananitukana bila ya sababu, tena ananitukana matusi makubwa ya kuniumiza roho. Wallahi alazim, nikaswali rakatain, raka mbili, nikasoma na dua yangu ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith, kila wakati naitamka mdomoni. Basi Mungu alinipa ile ujasiri, yale matusi ni makubwa, yani kama mtu mwingine ananitukana siwezi kukubali. Wallahi huyu sikumjibu, alinitukana sijamfanya chochote, ananitukana tu, anataka nimjibu, nimpe jina mjini, umjibu umpe kiki mjini. Jamani, yani zama hizo zishapitwa na wakati. Hebu tafuteni kazi mfanye, Mwache kunifuatilia. Mnanifuatilia mna faida gani? Hupati faida yoyote zaidi ya hasara. Unakaa unamsema mwenzako vibaya, maanake unavyonisema vibaya mimi huko nanenepa, alafu nakula kizuri, sili kibaya kama wewe. Umenifahamu? Wewe unakaa ukanisema vibaya, sili kibaya, na pesa zangu mjini, tumeelewana, na kila kitu, tumeelewana, na kila kitu, sidhaliliki mjini, siendi vijumbani mwa watu kama wewe. Upo mnokaa mkawapata haruki watu, mao kasharudi, mao kasharudi, mambo kwa ushahidi. Mao kasharudi, pigeni picha murushe, jamani, mao huyu hapa kasharudi na yuko sehemu fulani. Watu maana ukifanya kitu jamani, mambo kwa ushahidi. Usipewe kitu cha uongo, usipewe kitu bila ya ushahidi, uwe na ushahidi wa kutosha. Umenifahamu? Uwe na ushahidi wa kutosha, alafu ndo anze kuyazusha. Maanake unazua mambo alafu kama wewe Junaina jana kayazua we, alitaka kuchangamsha grupu lake, maanake grupu lake halichati. Baada ya kuyazua, baadaye ananifuata private, ananiomba samahani, mama, naomba unisamehe, mimi nilikuwa nakutania tu, kinyoko kimenyokoka. Na screenshot tutaziweka, na screenshot tutaziweka, maanake sije nikapewa Mauzinde anazua. Wao ndo wanaozusha, halafu baadaye wanatukuja kutuomba samahani kutokana na ya vile vitu ambavyo wanavizusha. Kwa hiyo naomba watu wasiamini hizi habari za uongo. Mimi kama ningekuwa nataka kurudi, taarifa za mwanzo zingefika kwa wazazi wangu. Maanake wanawatia taharuki wazee wangu, wanawapa joto wazee wangu, wananipigia masimu, maumbo ndo tunaomba tumerudi, kinyoko kimenyokoka. Ningerudi ningefikia kwetu na wazee wangu na baba zangu na shangazi zangu na watu wangu wote na wajomba na mama wadogo, yani na kila watu. Msione hatujazaliwa, tumezaliwa kama walivyozaliwa wengine. Upo hata kama watu watakuwa kuna baadhi ya watu hawatupendi au hawatutaki, lakini wazazi wetu wanatutaka na wanatupenda na wanatuombea dua. Upo, na ndio maana kila mnajaribu kulifanya hamfanikiwi, kwa sababu sisi tuko na wazazi wetu, ngao yetu ni wazazi wetu. Kwenye dunia ukiwa unapendwa na wazazi wako unafanikiwa. Na hii njia yangu ya mafanikio ndo chuki kwa wengine. Hii njia yangu ya mafanikio ni chuki kwa wengine, kwa sababu hii njia Mungu alionipeleka wengine hawajafikia wala hawajaipata.
Mtu anakuonea choyo kisa umeondoka. Umeondoka maneno. Ulipokuwepo maneno. Jamani tuishi vipi? Hebu tuambie hivyo mnavyotaka tuishi. Na uweze kunifundisha maisha wakati hunipi chako, sili kwako, silali kwako, uweze kunifundisha maisha. Naishi ninavyotaka mimi, siishi mnavyotaka nyie. Na mnapofanya hayo mambo yenu ya kuzusha mambo na taharuki kwa watu, taharuki za uongo na habari za uongo, msije mkaomba samahani. Maana mnawapa tu habari za uongo, baadaye mnarudi mnaomba samahani. Maana yake nini mnaomba samahani? Na screenshot tutazituma jamani, tutazirandisha. Mau nisamehe. Na mtu ananifuata private ashayazusha, Mau nisamehe. Maana anataka ile azushe achangamshe grupu lake. Kwa hiyo habari jamani, wala msizipokee, ni za uongo.